Mimi ni yule yule Dr. Kapilima, the King of Tree Tanzania, mfalume wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizadi, Kapilima Spiritual, niite Mbui Chawagi, the King of Tree Tanzania. Kwa mara nyingine tena ninakukaribisha kuweza kufuatilia somo langu hili ambalo mimi nalitoa hapa kwako. Tunaoona hapo pichani, huo ni mti unaoitwa snake plant. Una kazi nyingi sana, una tiba nyingi sana na unafanya mambo mengi tena makubwa zaidi. Lakini leo kwa uchache nataka nikwambie hili ili uweze kulifanya, ili uweze kulitendea. Wanasema mti huu unavyoupanda nyumbani kwako basi unaleta bahati, lakini inaleta hewa nzuri, lakini inakimbiza nyoka. Wanasema mti huu bwana unakuwa na fahari kubwa katika kazi nyingi, katika tiba, katika asili ya Mwafrika. Na leo hii nimeona mimi nikuletee ili uweze kujifunza. Basi kwa uchache ni kushukuru, basi endelea kunifollow hapa Instagram Kapilima Spiritual, Facebook Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbui Chawagi dawa za asili. Lakini kule YouTube kanitafute Kapilima Production au Mbui Chawagi, na kule Instagram kanitafute Kapilima Abo au Mchawi 88. Dar es Salaam Gongo la Mboto mwisho ndiko tunakopatikana. Karibu dukani kwetu jipatie dawa za jumla na rejareja. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa na gharama nafuu. Lakini karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Leo nitakufundisha hii kwa ajili ya kuoga, kuondoa nuksi, mikosi na mabaraha. Chukua huu mti, kata vipande vipande, weka katika sufuria, chemsha. Ikishachemka ipua, chuja yale maji, weka katika maji yako unayokwenda kuoga. Oga kila siku kwa muda wa siku 5. Alafu baada ya hapo achilia, uone baraka zinavyomiminika kwako, uone mambo yanavyozidi kwenda kuwa mazuri kwako. Huu ni snake plant. Mimi nimeamua kukupa elimu hii, basi na wewe ifanyie kazi elimu hii, ili Mwenyezi Mungu hatuweke pamoja, atusaidie kutufungulia elimu zaidi. Nikisema asante, basi nikushukuru wewe ambaye umeacha muda wako na bando lako kuitazama video hii, lakini naomba unisapoti kwa kuisambaza, kulaiki, kukomenti na kushare. Moja kwa moja utakuwa umeniunga mkono. Lakini kama una ndugu yako anasumbuliwa na kisukari, njoo upate msaada. Kama una ndugu yako anasumbuliwa na sikoseli, njoo pata msaada. Kama kuna ndugu yako anasumbuliwa na tatizo la HIV ukimwi, njoo upate msaada. Lakini kama una vidonda vya tumbo, kesi, umekimbiwa na mke au mume, matatizo ya uchawi, majini, njoo upate msaada.